Wabunge wachache wa namna hii. Mungu katupa mbunge sisi. Mbunge mwingine angeshaondoka na msafara wa waziri, lakini mbunge huyu amevaa mabomu pamoja na wananchi kutetea haki yao wananchi. Ndio maana ametenga muda tena wa kutusikiliza. Mbunge huyu Mungu ampe siku za kuishi ili tupone kwenye haya mambo yanayotusumbua, likiwemo hili la Ali Faraji.
Njinga. Kwa haya yaliyotokea hapa, mimi nasema mheshimiwa mbunge wetu kwanza tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kufanya kitu cha msingi, kumleta waziri kusikiliza kero za wananchi na matatizo ya wananchi. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa waziri ameweza kujibu sehemu ya mambo ambayo ameona yapo ndani ya kisheria na amejaribu kurekebisha mambo ambayo hayapo ndani ya kisheria, ameweza kuyatolea maamuzi kiasi. Pia mheshimiwa mbunge kutokana na hilo ameona aweze kukaa na wananchi wake, kukaa kupata mawazo yao juu ya lile ambalo wananchi wameambiwa, umeona, kuhusu masuala haya, na ameonyesha yuko tayari kuyashughulikia. Kwa hiyo tunasema kwa ubora wake tunaomba ajitahidi aweze kutusaidia zaidi, na tunamshukuru kwa ile alilofanya, aweze kuleta na viongozi wengine ili waweze kuyafanya mambo haya vizuri, yaende vizuri. Kwa namna hii anaonyesha kabisa mbunge yuko pamoja na wananchi wake, kwa sababu katika msafara huu labda tunasema baada ya kumaliza ingebidi amsindikize mgeni wake, lakini ameamua kuomba abaki na wananchi aweze kupata mawazo yao, wale ambao wamekwaza na kero zao na wale ambao kero zao zimeweza kutengenezewa maamuzi mazuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi namshukuru mbunge, nasema aendelee aweze kutusaidia.
Ishu ya uwakilishi wa jimbo hili, sina masihala, sina utani, sina urafiki na sina woga. Na bahati nzuri sana, sehemu ya historia, sehemu ya mambo ya jimbo hili na yajua kwa kuzaliwa. Lakini mimi ni sawasawa na polisi ambaye amefika sehemu ameushuhudia ugomvi. Polisi ambaye ameushuhudia ugomvi hawezi kuwa yeye ndiyo sehemu ya mashahidi. Nilitoa fursa leo ushahidi uwe wa wenzangu, mimi polisi wenu niangalie ushahidi unayewasilishwa. Sasa mimi nataka niwaambieni, waziri ameingia hapa tangu saa 3:30 saa 4. Tumepita naye kule kunakoitwa kwa Dimala. Kule kwa Dimala maamuzi yamekuwa matamu kama ambavyo nilitamani yawe, kwa sababu kule kuna watu wamevamia. Lakini waziri amesema okay, pamoja na haya yote yaliyotokea hapa kwenye hadhara hii, naomba niseme lipo shamba kadhaa ambalo na mimi nalijua, ambalo na viongozi wanalijua. Hawa waliyekuwa hapa ambao ndio waliandika kuleta haya malalamiko ambayo mbunge aliomba tuje huku, washughulikiwe halmashauri muyapange, watu hawa kawawekeni hapa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza ya waziri safari ya asubuhi. Tumepita naye hapa, tumekosea njia. Yaani aliyetangulia kasahau kukunja hapa kanyoosha. Kwa hiyo tukaenda zetu Boko. Tulipofika Boko kanyoosha, tumepita hapa hapa. Kanyoosha. Tulipofika Boko kule kulikuwa na hoja ya Boko Mnemera na kuna Boko hoja ya Soga. Mnatambua marehemu Magufuli alizungumza yeye swala la Mohamed Enterprise. Maazimio ya serikali kwa maana ya kauli ya waziri kwamba kwanza wale watu hatari, wale watu wa Faisali walikuwa wanamiliki eneo mpaka wanasema la kwao, kumbe lile walikuwa wanataja la kwao kwenye ramani sio lao.